Yaani vijana huwa wanaweza wakatoa kitu kwa muda mfupi, lakini kama wakishindwa kutoa kitu kwa muda mfupi, maana yake wana nafasi ya kuonesha uwezo katika siku za mbele. Yaani mifano iko hai. Leo hii unaona mtu kama Clement Mzize pale Young Africans alivyoanza, watu wengi hawakumwamini, lakini this time amekuwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza.
Fainali za mashindano ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Ruvuma kumtafuta bingwa wa mkoa wa Ruvuma zimeanza kutimua vumbi katika uwanja wa Samora, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Mchezo wa kwanza wa fainali hizo ukizikutanisha timu za Tutes Academy dhidi ya Ruvuma City, mchezo ambao dakika 90 za mchezo huo zimekamilika kwa Tutes Academy kupata ushindi wa goli 1-0. Na hapa makapteni wa timu zote mbili wanatoa maoni yao mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo.
Kwa majina naitwa Masudi Zuberi, ni kapteni wa Ruvuma City.
Mchezo ulikuwaje na pengine morali ya wachezaji ilikuwaje?
Morali ilikuwa nzuri na tulikuwa tunautaka mchezo ili tuweze kwenda hatua inayofuata tuwe bingwa wa mkoa. Ila kwa neema ya Mwenyezi Mungu au kwa bahati mbaya game haikuwa upande wetu. Tumefika sana kwao ila hatukuweza kuscore.
Yes, dakika 90 zilikuwa za aina gani kama mchezaji lakini pia kama nahodha uliyepewa dhamana kuweza?
Nikiwa kama nahodha, nikiwa kama mzoefu wa mashindano, game ilikuwa tafu, ilikuwa ngumu kwa kuwa sisi wote ni mabingwa wa vituo. Kila mtu kwenye kituo chake aliongoza. Kwa hiyo tulitegemea game itakuwa ngumu na matokeo yameonyesha kwamba 1-0, kwa hiyo ina maana mchezo ulikuwa mgumu, yoyote alikuwa anaweza kupita. Yep.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa za aina gani? Lakini mara baada ya kwenda mapumziko na kuona mchezo dakika 45 zimekuwa kwa kwenda suluhu ya 0-0. Kitu gani ambacho mlizungumza na kocha na pengine kama wachezaji hamkufuata maagizo ya kocha ndio maana mmeadhibiwa?
Hapana, tulifuata kila mwalimu alichotueleza, sema bahati haikuwa kwetu. Tulijaribu kufanya baadhi ya mabadiliko, hata ukiwa shuhuda wa mchezo tumefika sana kwao, ila hatukuweza kuscore. Wenzetu makosa moja wameweza kulitumia, wametufunga. Ndio mchezo wa mpira ulivyo, one mistake, one goal.
Mashabiki unawaambiaje sasa upande wenu?
Tunawaomba msamaha, tutaenda kujipanga, tunaenda mazoezini, tutaenda kuperform, tunaamini tutarudi tukiwa imara zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu kwetu, tumeshambuliwa sana, lakini tumekomaa, tumecheza ndani ya misingi ya mwalimu, tumeweza kupata matokeo.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza mkienda suluhu ya 0-0, mlizungumza nini na kocha Charles? Aliwaambia nini?
Baada ya kwenda half time tukaambiwa tu ni vile vile tuzidi kuongeza umakini katika mfumo ambao tumepewa tucheze, tukaongeza umakini, tukaweza kurejea kwenye mchezo na tukapata matokeo.
Upinzani upi ambao umeuona umekuwa ni mgumu kweli kweli?
Wenzetu walikuwa vizuri, sasa eneo la katikati walikuwa wanacheza, wanakuja wanashambulia, lakini kwa ukomavu tuliokuwa nao na tumefuata maagizo ya mwalimu tumepata matokeo.
Mnaondoka sasa hivi mnaenda kujipanga katika michezo ijayo, nini wategemea wana Tutes?
Tutegemea mambo mazuri kwa sababu makosa tuliyofanya tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu, tunarekebisha tulipokosea, tunaamini tutashinda.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Kamwanga Tambwe hapa anaweka wazi zawadi ambazo mshindi wa kwanza wa mashindano hayo atakazopata.
Tunatumaini kwamba mchezo wetu utakuwa ni mchezo mzuri wenye ushindani, kwa sababu kila timu inahitaji kushinda ili iweze kupata nafasi ya kutuwakilisha katika mashindano ya RCL Taifa. Kama tulivyokwisha sema, ile ahadi ya kwanza tuliitimiza, nadhani kama jinsi ambavyo mnavyoona. Bingwa wa ligi yetu ya mkoa kwa mwaka huu 2023, ukiachana na ile zawadi ambayo inatambulika kikanuni, lakini pia ataondoka na kitita cha shilingi 500,000.
Mara ya kwanza mashindano haya kwa mwaka huu yamehusisha vijana wa chini ya miaka 20. Hapa wadau wa soka wa mkoa wa Ruvuma wanatoa maoni yao juu ya namna ambavyo wamepokea mashindano haya kutumia vijana wa chini ya miaka 20.
Mimi naitwa Lisungu Mwela. Lisungu Mwela ni moja kati ya wadau wa soka katika mkoa huu wa Ruvuma. Kwanza imekuwa ni jambo zuri kwa sababu unajua vijana wengi sana kuanzia miaka 13, 14 mpaka 17 hapa, wale ambao hawako shuleni walikuwa wanakosa fursa ya kuweza kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba ligi hii ihusishe vijana zaidi, maanake imetoa fursa kwa vijana wengi ambao wako shuleni kuweza kuonesha vipaji vyao, kwa sababu wale wengine bahati nzuri wanapata nafasi ya kuonesha vipaji vyao kwenye michuano labda ya UMITASHUMTA labda UMISETA, lakini wale ambao wako mtaani maanake walikuwa wanakosa hizi fursa. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo nafikiri jambo la msingi kwa timu nyingi ni kuwaamini vijana tu. Unajua hakuna, yani vijana huwa wanaweza wakatoa kitu Kwa muda mfupi, lakini kama wakishindwa kutoa kitu kwa muda mfupi, maana yake wana nafasi ya kuonesha uwezo katika siku za mbele. Yaani mifano iko hai. Leo hii unaona mtu kama Clement Mzize pale Young Africans alivyoanza, watu wengi hawakumwamini, lakini this time amekuwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Unamzungumzia mtu kama mchezaji alivyokuwa labda Jonas Mkude ambaye sasa hivi yuko Young Africans, alivyoingia Simba kwa mara ya kwanza mwaka 2012, watu wengi walikuwa hawakumwamini, lakini baadaye kadri alivyokuwa anazoea mazingira, baadaye akaja kuwa mchezaji ambaye ni panga pangua kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo jambo zuri ambalo ningependa kuwashauri wadau wa mpira na wamiliki wa timu na viongozi wa timu ni kuwapa nafasi vijana. Sawa, kuna mashindano mengi ambayo ni magumu, lakini ukiwapa nafasi vijana kuonesha uwezo wao, linakuwa ni jambo la heri hasa katika kuangalia mpira katika siku zinazokuja.
Naitwa Onesmo Emeran. Tija itakuwa ni kubwa sana kwa sababu zamani kwa ambao walikuwa wanafuatilia mashindano haya walikuwa wanakuta wachezaji walio fail katika ligi kubwa, kwa maana ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, unakuta wanadondokea huku. Kwa hivyo ilikuwa ngumu sana hata ya TFF ikitaka kutengeneza database ya wachezaji, kwa mfano kutengeneza under 17, under 20, under 23 na baadaye senior team, kulikuwa na ugumu sana. Unajikuta kadiri wakati unakwenda mbele, wale wachezaji ambao wanachezea timu ya taifa ndio wanakwenda wanamalizika. Sasa wachezaji wanachezea timu ya taifa wanakwenda wanaisha, halafu hamjatengeneza kizazi kingine ambacho kitakwenda kucheza na kusaidia taifa hapo baadaye. Nafahamu kwamba ili timu ya taifa senior team iwe bora ni lazima wale wajengwe kuanzia chini. Lazima kuwa na database wachezaji wazuri. Tanzania tushakuwa na wachezaji wazuri kadhaa, lakini walipotea katika mazingira ya utatanisha. Kwa mfano, tushakuwa na Copa Coca-Cola ambayo ilikwenda kufanya vizuri Brazil, ikaenda nchini Afrika Kusini, lakini leo hakuna ambaye anafahamu wachezaji kwa asilimia kubwa wako wapi. Sasa kitendo cha shirikisho kutengeneza kanuni ya lazima kuwa na vijana umri chini ya miaka 20, manake katika itavyokuwa mabingwa wa mikoa, yani inaitwa RCL, utapofikia wakati huo wakienda kucheza pengine katika kituo Tanga, manake TFF watakuwepo pale na viongozi wengine wataweza kuona vijana wadogo kiasi kwamba wanaweza kuchukuliwa na kupelekwa katika vilabu vingine wakaenda kucheza under 20. Sasa kucheza under 20 ndio safari ya kwenda kucheza under 23, halafu baadaye kwenda ya senior team. Hii itakuwa na faida kubwa sana, manake wale tunasema veterani katika football huku watakuwa wanavyokwenda juu wanaondoka moja kwa moja. Tunaanza kuwatengeneza wengine huko chini ambao watakwenda kutengeneza timu ya taifa ambayo itakuwa bora kwa hapo baadaye. Kwa hiyo hii ni future plan, si ndio? Lakini ile ya miaka kadhaa nyuma, kwa wale walikuwa wanafuatilia mashindano kama haya, ilikuwa tunasema tuna plani ya ilikuwa hatukuwa na long term plan. Sasa hivi hii ni long term plan. Kwa hiyo unachezaji wa under 20, maana yake baada ya miaka 5 6 ijayo wanakuwa na 26 au 25. Wakishakuwa na 25, maana yake wanakuwa na nafasi nzuri hata kuweza kusaidia taifa wakiwa na umri umesogea kidogo. Kwa mfano, sasa hivi tuna focus ya AFCON 2027, maana yake lazima waanze kutengeneza vijana kuanzia hii leo, si ndio? Kwa mfano kina Bwana Samatta hata kuwepo na wengine wengi watakuwepo katika timu ya taifa. So lazima waanze kutengeneza vijana ambao baadaye watakwenda kuwa msaada kwa taifa. Kwa hiyo to me hili la under 23, under 20 kwa mashindano ya mabingwa mikoa, mimi nalibariki na nimefurahishwa sana kwa sababu itakwenda kuwa msaada kwa taifa hapo baadaye.
Kwa majina anaitwa Miss E. Actually haya mashindano ndio mwanzo wa wale ambao tunawaona sasa hivi wanafanya vizuri zaidi kwenye soka letu. Walianza kama hawa. Kwa hivi ambavyo wanawaandaa pia tunategemea kwamba humu humu ndo tutawaona wale wachezaji wakubwa zaidi kwenye vilabu vikubwa zaidi Tanzania, especially Simba na Yanga. Hawa hawa ndo hawatatufanya sisi tukamnunue mchezaji mwingine nje ya nchi. Hawa ndo watareplace zile sehemu ambazo tunaona zinakwama kwa namna moja au nyingine, mpaka tunaenda kuwachukua wachezaji na kuwanunua wachezaji kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. So ni kitu kizuri pia kinawajenga, na lazima uanze ufanye, ufanye na ufanye ili uwe mzuri zaidi. So ni kitu kizuri sana, na waona wachezaji wakubwa zaidi wa mpira hapo baadaye.
Mimi naitwa Selemani Mabonde, mwandishi wa habari kutoka Solwezi FM. Nafikiri ni plani nzuri sana, na ukizingatia kwamba tunajaribu kufanya taifa letu lionekane la kitofauti katika eneo la soka, kama ambavyo tunashuhudia vilabu vingi vikiwa vinapiga hatua. Mpango huu utakuwa ni mahususi kwa sababu mashindano haya nyuma kidogo ilikuwa ni ngumu kuona vijana wenye umri wa miaka 20 wakipata nafasi ambayo sasa hivi wanaipata kupitia mashindano haya. Kwa hiyo kupata kwao nafasi na kuwa mashindano mahususi kwa umri huo yatasaidia sana katika kuwajenga vijana katika hali ya ushindani, na itakuwa bora kwa sababu watakuwa na muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo fursa hii wanaweza kuitumia kuonyesha vipaji vyao na kuzidi kusonga mbele kadiri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni mkakati mzuri kusema ukweli, ambao kesho tutashuhudia Kuwa na wachezaji ambao wenye misingi bora ya ushindani kutoka chini kabisa. Kwa hiyo natarajia kwamba ni mashindano ambayo yatatuletea kitu cha tofauti siku za usoni.
Ligi hiyo itaendelea tena siku ya Jumapili ya tarehe 10 pale ambapo Ruvuma City watakuwa wenyeji wa Crossroad kutoka Tunduru, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Samora saa 10 kamili za jioni.